I'm not fine. I'm not fine. I'm not fine.
Kuna kitu nataka kukuambia wewe hapo ambaye unanisikiliza sasa hivi. Kama una ndugu yako yeyote yule, basi make sure unajua hali yake, make sure anakuwa open kwako, yani asijifiche kwa lolote. Akiwa anapitia wakati mgumu, basi aone kwamba wewe ni sehemu ya watu ambao wanaweza wakamsaidia kwenye hilo jambo lako, wakamsaidia kwenye hilo jambo lake. Kwa sababu watu wanapitia mengi magumu, alafu wanashindwa kusema kwa sababu wanaogopa watu watawacheka, wanaogopa watu watawabeza, wanaogopa watu watatake advantage kupitia matatizo yao. Trust me, usifanye mtu ajisikie vibaya kwa sababu yako. Sasa Rapa Rosa Ree kutoka Tanzania, yeye ameweka wazi kuwa anapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake kwa sasa, lakini anashindwa kuweka wazi kwa kuwa anajua kuna watu baadhi. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl, Sarafina Jerry. Of course, leo niko hapa kumzungumzia the goddess Rosa Ree na kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwamba anapitia magumu lakini anashindwa kuweka wazi kwa sababu anaogopa kuchekwa mitandaoni, anaogopa kufanywa content kwa waandishi wa habari, anaogopa, anajali sana hisia zake, anajali sana kujua ni nini kitafuata mara baada ya kuongea hicho atachoongea anachokipitia. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rosa Ree ameposti video hiyo ambayo uliiona mwanzoni kabisa video hii inapoanza, alafu akaandika I'm not fine. Mara nyingi naulizwa how are you? Nasema I'm fine. Kusema tu ila sio kumaanisha. But now I admit I'm not fine. Napitia mambo mazito mpaka naona giza tu. Inaumiza kwamba haijalishi ninachokipitia, lazima niendelee kuonyesha furaha kwenye mitandao na kwamba niko sawa. Kila siku napaswa niendelee kutimiza jukumu la kuwaburudisha, kupromote album, kutoa ngoma mpya, kurecord, kushoot videos na kuinspire jamii. Siko sawa, naumia, napitia mambo mazito kuyabeba, naona kiza, najiuliza maswali, majibu sipati. Na wakati huu nani nimuendee? Mmepata burudani kutoka kwangu, ila nikiwa sipo sawa mnanisaidiaje? Nawaza sometimes kuwa wazi na haya ninayoyapitia, ila nashindwa, maana najua wengi watanicheka, wengine watanisema, wengine watanitenga na wengine hawatajali kabisa. Nyinyi si ndio familia yangu? Sasa wapi niende? Nikizungumza ninayoyapitia yatakuwa tu headlines ya story kwenye peji za udaku. Nikizungumza ninayoyapitia yatakuwa headlines ya story kwenye peji za udaku. Nitapigiwa simu za kufanya interviews ili media zipate story. Yaani maisha yangu ni sinema tu kwa ajili ya kuwapa watu views. Na hisia zangu je? Na hata nikiwa sipo maisha si yataendelea tu. Honestly, I'm not fine. Rosa Ree aliishia kwa kuandika hivyo. Na hii kauli yake ya mwisho hapa ndo imenitisha kwamba na hata nikiwa sipo maisha si yataendelea tu. Hapa sasa ndo penye ubaya. Na hata nikiwa sipo maisha si yataendelea tu, ana maana gani? Je, amefikiria kujiua au amefikiria kitu gani cha hatari mpaka anaandika na hata nisipokuwepo maisha si yataendelea tu? Hii si kauli nzuri sana kuisikia kutoka kwa mtu ambaye ana stress, kutoka kwa mtu ambaye anahisi kutengwa, kutoka kwa mtu ambaye anahisi hakuna mtu ambaye anaweza kumsikiliza kwenye kile ambacho anakipitia. Hivyo ndivyo Rosa Ree ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na anapitia makubwa kiukweli, mpaka mtu anaweza kufunguka. Na kila sehemu aliyoandika kwamba hayupo sawa, aliandika kwa herufi kubwa. Yani aliandika kwa herufi kubwa kumaanisha kwamba anamaanisha anachokiongea na kinamuumiza, sio tu kumaanisha. So Rosa Ree ameamua kuweka wazi anachokipitia kwenye maisha yake, lakini pia huwezi kuamini ninachokiamini mimi, ila mimi ninachokiamini ni kwamba ni kikubwa anachokipitia, ndio maana amekiandika lakini bado hajakiweka wazi. Yani unajua bora mtu apitie magumu aweze kuyasema, yani hapo anakuwa amepunguza mzigo. Wenyewe wanasema unatua mzigo. Lakini mtu kama bado haoni mtu sahihi wa kumwambia, hiyo pia ni shida nyingine. Yani anakuwa anapitia yale anayoyapitia, alafu pia uzito wa kwamba bado ameyabeba peke yake, hajashare na mtu mwingine. Nimeona watu wengi sana wamecomment kwenye hii post ya Rosa Ree, nimemwona Gigy Money ameandika keep calm mama, ni sawa kutojisikia vizuri Rosa, ni sawa kutamani kujisikia vizuri, lakini Mungu humpa majaribio yule anayeweza kuyashinda. Just know you are the winner, na ndio maana unajitambua pale unapoonyesha hisia yako ya ndani bila kusema kinachokusibu. Na kuelewa sana na nimekupigia upatikani. I'm good on talking to people. I got you sis. Ukiona giza linatanda ujue nuru inakaribia. Maneno mazuri kutoka kwa Gigy Money. Alafu Rose Ndauka ameandika Mungu anakupa mtihani unaouweza, mgeukie yeye maana yeye ndiye ajuae vyema na anajua kesho yetu. Utakuwa sawa mkwe. Akamtagi pale Rosa Ree. Raisi akaandika all will be well my love. Max Rioba yeye akaandika I don't know what you are going through but I pray to God that it doesn't steal the inner power in you. Remember this, it shall come to pass. I will keep you in my prayers, Rosa. Spice Diana huyu kutoka Uganda yakaandika mama, so sad to see you like this but we here for you and may God strengthen you and take you through it all. Feza Kesa kaandika I'm proud of you baby girl, it shall be well. Flaviana Matata kaandika pole sana Rosa and it's okay to not be okay. Kujua tu kuwa haupo sawa ni hatua muhimu ya kutafuta suluhisho au msaada. Mwenyezi Mungu akusaidie ili uweze kutatua unayoyapitia. Prayers up and big hug dear. So yeah, watu wengi wamecomment hapo. Wengine wanafikiri ni wimbo, anakuja na wimbo. Wengine wanasema ni kiki, wengine ndo hivyo wanatoa salamu zao. Kuna huyu hapa nimeona comment yake. Unajua so wote wanaweza waka comment positive. Kuna huyu hapa anaitwa Nondo Official, yeye anasema kama sio kiki ya wimbo, Mungu akusaidie uwe fine sister. Kwa hiyo kuna wengine wanaona ni kiki, wengine wanaona ni kweli. Kuna huyu mwingine anaitwa Fanboy TZ anasema tuimbie. So yeah, kila mtu anavyoichukulia kitu chochote unachokiongea, tambua kuwa unavyoongea kila mtu ana namna anavyokichukulia. Kwa hiyo don't get twisted, ongea kile ambacho unataka kiwafikie watu, usijali wao wanasema nini, lakini kikubwa taarifa imefika. Lakini siwezi nikasema mengi sana kwenye hali ambayo anaipitia Rosa Ree, kwa sababu kila binadamu, trust me, kila binadamu awe mtoto awe mkubwa, ameumbwa na Mungu, amekuja kuishi duniani, anapitia hali ambayo anaipitia Rosa Ree sasa hivi. Lakini vipindi huwa vinatofautiana, huyu anapitia kipindi hiki au huyu jaribu lake linakuwa upande huu, lakini trust me, kila mtu ana makubwa ambayo anayapitia. Lakini you have to find someone ambaye unaweza ukafanya bega lake kuliegamia, ukafanya ndo leso ya kutolea machozi tena, ukatoa yale. Yani chochote unachokipitia make sure unaongea na watu sahihi, kwa sababu ukibaki na vitu vigumu ambavyo unavipitia ndo unajipa ugumu zaidi na zaidi. So make sure unaifanya hiyo hali kuwa ya kawaida kwanza, kuona kabisa unachokipitia ni kitu cha kawaida ambacho kila mtu anapitia, mtu yeyote anaweza kukipitia. Kwa hivyo ukikichukulia kama ni hali ambayo kila mtu anaweza kupitia, inakuwa ni rahisi kutatua. Ila ukichukulia kama ni hali ambayo ni ya kwako peke yako, umeonewa na nini, ndo unaanza kusema, unaanza kujiuliza maswali ya Rosa Ree hayo kwamba hivi hata nisipokuwepo maisha si yataendelea tu. Haipaswi kuwa hivyo bana. Anyways, huyo ni Rosa Ree na hicho alichokiandika. Una chochote cha kumtia moyo Rosa Ree sasa hivi na yeyote ambaye anapitia wakati mgumu, basi drop your comment hapo ili tuwa encourage watu wote ambao wanapitia wakati ambao wanahisi kwamba hawafai duniani. Kila mtu anafaa na ndio maana yupo duniani. So kama una nafasi, drop your comment hapo tuwa encourage watu ambao wanapitia wakati ambao hauelezeki. Mimi naitwa Sarafina Jerry and kwa heri.